Rizikia Media TV Online. Kipindi hewani sasa hivi ni Safari Yangu ambayo sasa hivi unatazama kupitia skrini yako. Yes. Hii ni exclusive interview na moja ya msanii wa kizazi kipya wa Bongo Flava. Atapata kuzungumza mwenyewe, atafunguka mengi mengi zaidi kuhusiana na kazi yake ya muziki. Yes, kikubwa ni kwamba endelea kusubscribe channel yetu kama bado hujasubscribe ili kuendelea kupata taarifa nyingi nyingi zaidi. Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Kama kawa.
Kama ka.
Rony Music kama sijakosea.
Yeah, hivyo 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 hivyo.
Yes, kwanza kuna jina hapo. Nakumbuka way back baadhi ya ngoma zako ulikuwa unajiita Rony Flex. Iwaje mpaka umemove kwenye Rony Music?
Kabla sijaimba mimi nilikuwa naitwa Rony Flex. Kwamba nilikuwa dancer, nilikuwa dancer, hizo dancer wa Meda, nilikuwa na dance na mimi mwenyewe kama kundi kwao. Ile flex ilisimama kama flexible kwa sababu nilikuwa navunja sana. Nilikuwa mbaya. Kwa hiyo watu wakawa wanaitwa Rony Flexible. Kwa hiyo kwa kifupi ili iwe na mantiki nzuri na swaga nikawa najiita Rony Flex. Lakini baada ya kuanza kuingia kwenye muziki official nikaona nijiite Rony Music yani.
Rony Music. Mbali na hapo kumbe mwanangu ni dancer mmoja ambaye ni mzuri sana, ulikuwa dancer Meda.
Mbaya kabisa na uwa yani.
Okay. Ukaamua sasa hivi uswitch kwanza kwenye udansa fu uanze muziki wako, si ndio?
Sija switch kwa sababu muziki na kudansi ni kitu kimoja, tusema tu vinakuwa kwenye category tofauti. Kwa hiyo sijaacha, kwa hiyo nafanya kwa sababu mwenyewe nafanya bang za kucheza pia. Kwa hiyo na dance pia nacheza yeye. Sema sasa hivi siwezi kudance nyuma ya msanii.
Okay. Tunapomzungumzia Rony Music ni mmoja ya msanii ambaye anafanya poa sana nyanda za juu kusini. Mpaka hapo ulipofikia naamini una historia yako, background fulani hivi ambayo umeweza kupita yani milima na mabonde mpaka hapo umeweza kufikia. Safari yako ilikuwaje ya muziki mpaka hapo sasa?
Muziki nimeanza muda kidogo, muda tangu niko primary 2000 na ngapi huko na saba sijui na ngapi. Nimeanza muda, lakini safari yangu kiujumla nakumbuka kuna wasanii walio inspire. Nakumbuka alikuwa gani show ile Samola pale, alikuwa amekuja Gas leo amekuja kumtambulisha nani yule Bibi Cheka. Nilikuwa na hapo nilikuwa naimbaga kabla, lakini sikuwa serious. Lakini ile show Aslay alivyofanya pale, alifanya show afu akasimamisha show hivi akasema, akaita demu pale juu. Mademu akaenda wengi kinyama. Sasa ile situation mimi kiukweli bana ikanifanya kabisa nitamani nione kwamba usanii huu kumbe naweza nikapata hawa watoto. Kweli pale akamchukua mtoto mmoja pale akamuimbia imbia nini.
Ukapata babies.
Kwa hiyo mimi nikarudi nyumbani nikawa na hasira za Aslay, kamuita mtu mbona kirahisi vile hapo imekuwa rahisi. Kwa hiyo na mimi pale basi nikaanza kuupenda muziki, nikawa naimba nyimbo za Aslay sana. Likaja kundi ya Moto Bendi nikawa naimba, watu wakawa wananifananisha fananisha.
Okay, hapo hapo before hujaendelea umesema Aslay alikuvutia sana alipoita walembo pale mbele. So wewe unafanya muziki kwa ajili ya walembo au kwa ajili ya kupata pesa?
Kwa kipindi hicho sasa mawazo yanabadilika. Kwa kipindi kile niliona kabisa nikifanya vile nitapata watu, lakini baada ninavyozidi kufanya nazidi kuona kumbe huu muziki unaweza ukanipa hawa warembo, kiacha warembo pia, lakini inaweza ikawa ni kitu ambacho kikawa ni income, kaongeza kipato na tukaendelea kuishi.
Okay. Mpaka hapo ulipofikia sasa hivi nani ambaye alikuwa wanakusupport sana kwenye muziki wako mpaka sasa?
Mpaka hapa sasa hizi nipo na watu wananisupport, lakini kabla hapo nilikuwa mwenyewe mwenyewe mwenyewe. Lakini mpaka sasa hizi niko sehemu nzuri, kuna watu wananisupport. Kina Asha Louise, sasa kuna Lady Leaf hapa kama unavyoona studio, ndo hapa niko lebo nyumbani kabisa.
Hapa ni nyumbani. So kipindi unasoma, mimi naamini kwamba kuna ndoto yako ambayo ulikuwa unataka uwe mtu fulani. So au moja kwa moja ulikuwa una plan kwamba nije kuwa mwanamuziki au ulikuwa unapanga mwanangu mimi nije kuwa daktari au nije kuwa mtu fulani?
Unajua kipindi tunasoma tulikuwa tukiulizwa maswali unataka kuja kuwa nani, tulikuwa tunaona sifa tu kulopoka vitu ambavyo hatuvijui. Kwa hiyo mimi zamani nakumbuka nilivyokuwa nalopoka lopoka nilikuwa napenda kusema rubani.
Rubani. Noma sana. Okay. Tuzungumzie muziki wako sana sana au vipi? Yes, mpaka hapa ulipofikia mimi naamini kwamba kuna changamoto ambazo umekutana nazo. Yes, of course. Changamoto ipi ambayo ukikumbuka unatamani yani ilikukatisha tamaa lakini ukapiga moyo konde ukaendelea mpaka hapo ulipofikia?
Unajua tunaimba tupate hela ndio, lakini majina yanakuwa makubwa. Kwa hiyo Iringa hapa tunafahamika na watu wengi wanatujua. Tofauti na sasa majina yanakuwa makubwa tofauti na maisha yetu yalivyo ya kweli. Kwa hiyo kitu ambacho kiliniuma mimi siku moja, Rony watu wanamjua na wengi wananijua hadi kwa sura, nimefanya video na nyingi. Kwa hiyo kasumba ya mashabiki wengi wanaamini tu ukiwa msanii umeshoot na video basi wewe utakuwa una hela. Utakuwa nini? Kwa hiyo mimi nafanya kazi pale mashine tatu na nini, sehemu yangu ninayofanya kazi mimi kwa available sana na watu wananiona muda wote. Kwa hiyo sasa mtu anakuja kuanza kuona changamoto kwamba huyu msanii mbona anaimba vizuri lakini mbona yuko mashine tatu hana hela. Kwa hiyo anakuja kuamini kwamba muziki ukiimba inabidi uwe na hela. Kumbe hawajui kwamba huu mwanzo na ndio inavyotakiwa kwenda. Muziki saizi hauwezi kutulipa, ila tunabidi tufanye tutengeneze brand ili mpaka uje kuwa biashara. Kwa hiyo hicho kitu ndio mimi kinaniumaga sana. Natamani niwaeleweshe. Jamani mimi mtu kama nyinyi tusema tu na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mnahitaji kunisupport kwa nguvu ili nitoke hapa niende sehemu nyingine ambayo hata nyinyi itawavutia kuniona.
Umesema kwamba unafanya kazi mashine tatu. Mbali na muziki, issue gani ambayo unaipiga pale mashine tatu?
Nauza mtumba.
Unapiga mitumba na issue nyingine zinaendelea kama kawaida.
Pia kuna nyumba yangu mpya nimetoa, hiyo inakaribia kutoka, itaelezea mambo maisha yangu yote.
Okay. Haina noma, sawa. Rony Music. So moja ya matamasha ambayo makubwa yanafanyika kila mwaka, Wasafi Festival, ni moja ya matamasha ambayo kila mwaka wanafanyika, na Iringa mwaka huu ilifanyika viwanja vya Samora pale, na wasanii mbalimbali wa kikwetu kwetu, nazungumzia wasanii wa kusini walipewa nafasi ya kuweza kuperform pale. So wewe kama RONY MUSIC ulipata nafasi ya kuweza kuperform pale
Nafasi nilipata tena mtu wa mwanzo kabisa, sema tu muda na ratiba yangu ilikuwa nje ya uwezo wangu kidogo, nikachelewa pale, sikuweza kufanya ile show. Yeah.
au kuweza kuperform? Au ushae perform tamasha lolote kubwa?
Nimeperform Fiesta, nimeperform Wasafi yenyewe nakumbuka iliyopita pia niliperform.
Okay, mapokeo yake yalikuwaje?
Tunaimba tu vizuri, tunaimba vizuri pale, lakini mara nyingi sana asilimia nyingi ya mashabiki pale waga wanataka kuangalia watu wanaowajua, lakini basi kama kwa wasanii wa kuimba inakuwa ngumu sana kuwa convince mashabiki, japokuwa wanaoelewaga wachache huwa wanaelewa, lakini huwezi kuona vibe yao, lakini najuaga mimi ninachokiimba watu kinawaingia.
Okay. Rony, mimi naamini kwamba wewe ni msanii mkubwa, sawa, wa kizazi kipya. No, unajua wale wasanii, msanii akitoka lazima sijui na macheni cheni, lazima awe na sijui ameweka katoboa sikio nini, lakini kwako hatuoni ipo vipi kwako wewe, au upendelei mambo hayo?
Mimi Mnyamwezi tusema tu bado tu, unajua, ngoja subiri utaona.
Sio mambo yatakuwa fresh. Okay, haina noma. So RONY MUSIC, kipi ambacho wewe unatamani kuambia mashabiki wanaokutazama sasa hivi kupitia Rizikia Media TV Online?
Mashabiki jamani wa nyumbani, mtusupport sana wasanii wenu wa nyumbani. Yaani sisi hapa sisi ndo tunakuja kuwakilisha. Unajua mpaka saa hizi ukiangalia wasanii wa Iringa wanaofanya vizuri wapo, lakini hatuna yule ambaye hata unaweza kumtaja kwenye list ya wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo nyinyi inabidi mtusupport, muendelee kuwasupport wasanii wenzetu wakubwa ambao wametangulia, kina Ibrah Nation, kina Meda, kina Taina, lakini pia na sisi ambao tunakuja upcoming, mtusupport sana ili twende huko tukawakilishe. Tukipata hata wasanii watatu hivi kwenye list kabisa ya Tanzania tutakuwa tunatisha. Kwa hiyo mtusupport sana, na sisi tunaamini kabisa tuna vipaji, tunawaletea ngoma kali, mnaamini wenyewe mnazipenda. Kwa hiyo mtusupport yani, mtusupport.
Okay. Issue ambazo zinasemekana mtaani kwamba mnalalamika kwamba mnasema kwamba watu hawasapoti, lakini hakuna umoja kati yenu wasanii wa Nyanda za Juu Kusini, umeona nyinyi wenyewe hamsapotiani. Ili swala unaliweka vipi, umeona? Na nahisi kuna matabaka, watu wanasema kuna matabaka, watu hawasapotiani, wasanii kwa wasanii wenyewe. Ili swala lipo vipi kwa wasanii wa Nyanda za Juu Kusini?
Unajua Iringa, afu Iringa si ndio huku heheni, wagaya shida wenyewe wanajiita. Tunajiita hivyo. Kwa hiyo kuanzia wasanii tu kwa wasanii, yani watu wanaofanya kitu kimoja tu, mara nyingi kwa Iringa hapa, hii tangu mimi naanza muziki nilikuwa naambiwa kuna kasumba tu wasanii waga wapendani, wasanii wa Iringa. Yaani kumkuta msanii anampenda mwenzie basi anaweza kawa alikuwa jamaa yake, ila tu kama hamjui hata anafanya vizuri vipi hawezi kumpenda. Hata kama anamsupport atamsupport ili yeye amuone kama nimekusupport, ila sio kwa moyo wote. Kwa hiyo inabidi tubadilike tu, inabidi tukusanye nguvu iko pamoja, tupeleke huu muziki sio kimataifa, Tanzania kwanza. Fika Tanzania tutaenda kimataifa. Kwa hiyo inabidi wasanii wenyewe kwanza tuanze kupendana, ndio mashabiki watatupenda. Kama sisi wenyewe tu hatupendani, sio shabiki hawezi kutuelewa.
Wewe una support kazi za wasanii wenzio?
Kama kali, lakini yani mimi sio mnafiki kwa sababu nikusupport ikiwa mbaya. Hapo pia nimekusupendi kwa sababu yani mimi kitu kikali kimeniingia na kisupport. Hata mimi kitu changu sio mpaka lazima akisupport ili mimi nimuone ananisupport. Kama kitakuvutia unaona kabisa hichi kinafaa kwenda kwenye jamii, ni support. Lakini kama kija kuingia unananilia tu nakikaushia.
I say noma sana. Mshikaji kapata kufunguka ile kinoma noma, umepata kumsikia. So RONY MUSIC, unaweza kazi zako utazipata vipi kwenye mitandao ya kijamii uweze kufollow na kupata kazi zako?
Unaweza ukanifollow pale Instagram kama RONY MUSIC, lakini Facebook Rony Flex, sijabadilishaga hiyo. Pia ngoma zangu zote zipo YouTube ambazo ziko released. Kwa hiyo ukiingia pale YouTube ukiandika tu RONY MUSIC iko available sasa hizi. Ukiandika tu RONY MUSIC kazi zangu zitakuja nyingi. Kidogo watu wanatutafuta tafuta kidogo, hata YouTube yenyewe ukisearch tu pale itakuwa rahisi sana kunipata.
Okay. Nataka nikuulize swali moja la kizushi. Wamekuletea hapo Alikiba na Diamond, mmoja wao unataka kufanya naye collab. Utafanya naye collab nani hapo kati ya Alikiba na Diamond?
Sasa je, muziki si chemistry, afu mimi bado sijafikiriaga hiyo. Kwa hiyo wote tunaona wakali, afu wale mimi nikifanya nao collab nitakuwa nafanya nao collab kwa ajili ya mimi jina langu kukua. Kwa hiyo nadhani muda utakuwa hujafika.
Nazungumzia mtu mmoja kati ya Diamond na Alikiba, nani ambaye unaweza kufanya naye collab? Kati ya wewe.
Mmoja. Sasa hapo sasa mimi nataka niseme na sababu. Itabidi nifanye na Simba kwa sababu bwana Diamond unajua akipiga hata mlusi kwenye nyimbo yako hiyo inatoboa. Kwa hiyo.
Okay. Lakini sio King Kiba.
King Kiba mkali. Sasa mbona kama unataka kuchanganyisha?
Noma sana. Okay, poa, nimekupata ile kinoma noma. Na wanaokutazama sasa hivi umepata kukusikia. So, lakini katika mtandao wa kijamii Instagram, sawa, umekuwa ukimposti sana Meda, umeona una support sana kazi za Meda. Meda alikuinspire wewe au kwa sababu unaona unamposti sana?
Meda mimi nilikuwa dance yake na Meda mimi kweli yani ni moja kati, kwa sababu kama nilivyokuambia pale mwanzo nilivyoanza kujifunza kuimba, huwezi kujua kuimba kama waoni watu wanaoimba. Meda ndio mtu ambaye nilikuwa kwa muda huo nikimuona yeye anaimba sana, ndio maana hadi mimi nikaa namuiga hadi watu wakawa kuna muda ananiambia ni wewe unaimba kama Meda ya mtupu. Kwa hiyo Meda ni ana mchango mkubwa sana kwenye safari yangu ya muziki, kwa sababu yeye ndio alikuwa akija kufanya mazoezi ambapo sisi tuna dance alikuwa anaimba sana pale. Kwa hiyo anavyoimba sana pale mwenyewe naona hajawahi kunifundisha, lakini nikaa pembeni hivi namsikia tuni yake, nasikia na mimi akiondoka baadaye naimba hivyo hivyo. Kwa hiyo ana nafasi kubwa, lakini pia baada ya kujua hivyo naimba pia alinisupport sana, akaanzishaga ile NGO yake MCN, nimo mule mpaka saizi pia nimo, kwa sababu ile sio lebo. Bado nimo, tunaendelea kusapotiana kama brothers tu kawaida. Ila ni moja kati ya watu ambao nawashukuru sana. Yaani mpaka hapa nilipo wenyewe wamechangia, watu wakubwa, radio kubwa. Watu, nimekuwa nikikutana na watu wengi kwa sababu yake yeye, na wanakuwa wananiheshimu kwa sababu tu mdogo wake Meda.
Ila watu wanasema mwanangu una sound sana kama Meda baadhi ya ngoma zako, yani unakuwa unamuiga Meda ni sauti. Hii ipo vipi mzee, unashindwa kutengeneza ile muziki wako mwenyewe kama wewe, usimuige mtu fulani?
Ya, kusound kama Meda sio kweli sana. Ila msanii mdogo kusound kama msanii fulani ambaye amefika ni kitu cha kawaida, kwa sababu huwezi, yani hamna kama mtu anakujaga eti na tuni yake mpya, hamna, kwa sababu kuna watu ambao tunawaangalia. Kuna watu ambao tunaangalia ndio maana tunafanya muziki. Kwa hiyo sound hiyo utakuja nayo tu, lakini mwisho wa siku utakuja kuwa na kitu chako. Kwa sababu hata Harmonize unamuona mara kwanza anatoka anaambiwa anaimba kama Diamond, lakini sasa hizi hizo mambo hazipo.
Kama Diamond.
Kwa hiyo ni mashabiki tu kuzoea. Kila mtu ana kitu chake tofauti. Ila tu unavyoanza unakuwa na tuni ambayo wewe unakuwa unahisi unaipenda ile, ndio maana imekufanya uingie kwenye muziki.
Haina noma. Neno la mwisho ambalo ungependa kuzungumzia ambalo unahisi mimi labda sijakuuliza.
Nadhani mimi naona nimekuwa nikipromote sana nyimbo yangu mpya inaitwa Nakukubali. Kwa hiyo muendelee kuisubiri hiyo ngoma. Naamini ngoma kali mtaipenda, ni ngoma fulani nzuri, producer kafanya vizuri. Pia nishukuru timu nzima ya Red Leaf wamehakikisha mpaka, yani nimeshoot mpaka video kila kitu kimeisha. Kwa hiyo soon tu ngoma itakuwa inatoka pale YouTube. Tutishe, tukaisupport sana, hiyo ndio mapenzi yetu yote. Tufike mjini.
Eh bwana, tusupport muziki mzuri. Moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri Rony Music, sawa. Kikubwa ni kumfuata YouTube, unaweza kumpata kama Rony Music, yes.
Lonely Music,
Ukacheki kazi zake pale mbalimbali, vile vile Instagram atumia kama Rony Music, sawa.
Music. Facebook Lonely Flex.
Facebook Rony Flex, ukapata kuona kazi zake mbalimbali. So kikubwa ni kwamba subscribe channel yetu ili kupata taarifa nyingi nyingi zaidi. I have an animal, let me sign out right now. So share up to you mwanangu wa kuitwaga Evans Msosi behind the cameras. Hara shoboy Nyambwida kama kawaida na check mida mzee wa kazi Raj D.
Habari Tanzania, sasa tunakufikia popote ulipo kutumia simu yako ya kiganjani. Cha kufanya, ingia YouTube, search Rizikia Media, alafu subscribe, kisha unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kutana notification ili taarifa zetu zikufikie wewe kwa mara ya kwanza. Yani wewe unapata taarifa zetu mara moja kwa haraka zaidi. Kwa karibu sana Rizikia Media, utapata taarifa, mafunzo na maujuzi tofauti tofauti. Karibu.